Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Je, unamjua mdudu huyu? Unakumbuka nini na unakumbuka wapi ukimwona mdudu huyu? Kama wengi walivyozoea kumuita fukufuku na wengine kumuita chukuchuku ama mchwa simba. Ni mdudu aliyekuwa maarufu sana katika makuzi enzi zile za miaka ya nyuma. Sijajua kwa sasa wadudu hawa wamekuwa ni adimu au tu ni mabadiliko ya kimaisha tulionayo. Kwani nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tukiwaimbia nyimbo, tukiwaita, tukicheza michezo mbalimbali ya kuchangamsha kama kombolela, mchezo wa kibaba baba, michezo mingine mingi tukiwa wadogo. Sasa michezo hiyo imekuwa ni adimu na ni nadra sana kuiona katika kizazi cha leo. Anaitwa Ant Lion. Ni mdudu aliye katika mapitio ya ukuaji hatua iitwayo lava na hutegemea sana wadudu wenzie ili aweze kuishi, yaani chakula. Mdudu huyu awapo lava hupenda kuweka makazi yake kwenye mchanga wenye joto chini ya ardhi na hutengeneza mazingira mfano wa kishimo kidogo mithili ya keni ya kupimia mafuta. Kwa wastani kishimo hicho huwa na urefu wa sentimita 3 na upana wa inchi 2 ili kitoweo kikiingia kisiweze kutoka. Kama unavyoona katika picha hapo, hizo ni hatua za ukuaji wa mdudu huyu. Mdudu huyu huwa ni mlafi sana pindi awapo katika hatua hii na huwa akijificha katika kijishimo chake kwa ajili ya kunasa chakula. Antlion hawezi kutafuna mifupa wala hawezi kula mdudu mwenzie akammaliza, ila yeye hufyonza tu yale majimaji yaani fluids. Mara baada ya kumla mdudu mwenzie, humrusha kwa nguvu sana kuhakikisha anamtoa nje ya shimo ili kuweka mazingira sawa kwa ajili ya mtego wa kitoweo kingine. Baada ya siku kadhaa, mdudu huyu hujifikia chini kwa takribani wiki kadhaa na hapo baadaye huibuka kama mbegu iliyomea huku akionekana legelege na akiwa ameota mabawa. Kadri muda unavyozidi kwenda, mdudu huyu huanza kukomaa na hatimaye kuwa mdudu kamili na anayeweza kuruka. Hakika Mungu ni wa ajabu na maajabu yake hayaelezeki. Asante sana kwa kunifuatilia katika kipindi hiki. Jina langu ni Diana Smith, tukutane tena siku nyingine.
PlanetFive.